Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilipanga kutoa uamuzi mdogo katika shauri la malalamiko ya jinai kati ya Paul Kisabo na Fatuma Kigondo. Uamuzi huo mdogo ambao ulitakiwa kutolewa leo ulitokana na hoja mbili za kisheria ambazo ziliibuliwa na Paul Kisabo mahakamani siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Hoja hizo zilikuwa ni kama ifuatavyo. Hoja ya kwanza ilikuwa inataka mahakama itoe amri ya kumkamata Fatuma Kigondo kwa kudharau mahakama baada ya kuwa ameshindwa kufika mahakamani kama ambavyo ilikuwa imetolewa amri tarehe 23 Agosti mwaka 2024. Lakini amri ya pili ambayo tulitaka mahakama ya itoe ni kuhusu kumnyima dhamana Fatuma Kigondo kwa sababu ya usalama wake. Na tulisisitiza kwamba panapokuwa na mashauri ya aina hii yanayohusu ubakaji na ulawiti, mahakama imekuwa ikitoa amri ya kuwanyima dhamana watu wanaoshtakiwa kwa sababu ya usalama wao. Na mtakumbuka mahakama hii hii ya Hakimu Mkazi Dodoma kwenye kesi iliyokuwa inamkabili Kombo na Nyundo na wenzake, iliyonyima kina Nyundo dhamana, wakakaa magereza Isanga mpaka kesi yao iliposikilizwa na kutolewa hukumu. Kwa hiyo na sisi tulitaka mahakama ione kwamba kuna haja ya kufanya hivyo kwa Fatuma Kigondo kwa sababu ya usalama wake. Sasa tumekuja hapa leo, kuna mambo kadhaa yamejitokeza ambao kwa kweli ni lazima tuyazungumze hadharani, kwa sababu mahakama hii ni chombo cha wananchi kwa ajili ya kutoa haki. Na mahakama sio chombo cha kupendelea mtu yeyote kwa kuangalia sura yake, cheo, rangi ama hali ya kiuchumi. Kesi ilipangwa ianze saa 4 mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma. Upande wa mlalamikaji kwa maana ya Paul Kisabo ulikuwa tayari yuko mahakamani muda huo wa saa 4 ukiwakilishwa na mimi wakili Peter Madereka. Lakini upande wa mshtakiwa kwa maana ya Fatuma Kigondo haukuwepo mahakamani kwa maana ya Fatuma Kigondo mwenyewe wala wakili wake. Sasa ilipofika zamu ya kwetu kuzungumza mahakamani, tulimwambia mheshimiwa kwamba shauri limekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo, lakini tunaomba kabla hatujaendelea mahakama ijiridhishe kama mshtakiwa yuko mahakamani na kama hayupo, hayupo kwa sababu zipi, na ione hatua stahiki za kuchukua. Baada ya kutoa hoja hiyo, hakimu alianza kunifokea, alianza kunizungumzisha kama vile ni mtu wa mtaani. Nilimuelekeza mheshimiwa hakimu azingatie katiba na sheria, kwa sababu hata mahakama inaongozwa kwa katiba na inaongozwa kwa sheria. Nilimueleza kwamba ninayo haki kama wakili wa mlalamikaji kuzungumza mahakamani, na nitakapokuwa nafanya hivyo mahakama ina wajibu wa kunisikiliza chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya 6A ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kumaliza maelezo yangu mahakama itapata nafasi ya kujibu kwa kutoa uamuzi. Lakini haikuwa hivyo. Tumevutana kama kwa sekunde kama 7-8 hivi. Lakini kabla ya hapo hakimu alipoita lile shauri na alivyoniuliza kwamba mshtakiwa yuko wapi na wakili wake yuko wapi, nikamwambia hawapo. Alitoa amri kwamba tuwapigie simu. Sijawahi kuona mimi mahakama inahangaika kumtafuta mshtakiwa kwa kumpigia simu. Lakini alipigiwa simu hakupokea. Akapigiwa simu wakili wake pia hakupokea. Baada ya hapo hakimu akainuka akatoka nje ya mahakama, sijui alienda kufanya nini. Aliporudi ndio akaja na hizo hasira zake. Sasa sisi tunataka tuwaambie wananchi, tunataka kuthibitisha kwa wananchi kwamba mifumo ya utoaji haki jinai kwenye nchi ni mibovu. Na kwa kutegemea mahakama kama hii na mahakimu kama hawa na mashauri kama haya, ndio watu wanaweza wakaona kweli kilichosemwa na Tume ya Rais ya Haki Jinai kuhusu ubovu wa mfumo wa haki jinai ni kweli. Tumeleta malalamiko yetu kwa mujibu wa sheria, yamepokelewa, yamesajiliwa. Kama mahakama inashindwa kwenda kwenye hatua zinazofuata kwa sababu inazozijua yenyewe, wananchi ndio muone aina ya mahakama tulionayo. Imezoeleka kwamba mtu yeyote mahakamani hapa ni sawa na mtu mwingine chini ya ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba ambayo inasema watu wote ni sawa. Lakini kwa Fatuma Kigondo inaonekana kuanzia ofisi ya DPP kwa maana ya mkurugenzi wa mashtaka, ofisi ya upelelezi wa makosa ya jinai kwa maana ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, na mahakama yenyewe zinamkingia kifua Fatuma Kigondo. Sasa katika mazingira kama haya mnadhani haki itapatikana namna gani? Lakini sisi kesho tunapeleka Maombi ya mapitio, wanaita application for revision, Mahakama Kuu, ili iende ikaangalie kinachofanywa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma kuhusiana na mwenendo wa shauri hili ambalo liko mbele ya Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja. Lakini hata yeye Mheshimiwa Nyamburi Tungaraja, kwa namna ambavyo alikuwa anatoa kauli za ajabu ajabu zisizokuwa na heshima mahakamani dhidi yangu, na yeye nakusudia kumpeleka kwenye kamati ya maadili ya watendaji wa mahakama, kwa sababu hakunitendea adabu, hakunitendea heshima. Kama anahisi ana maslahi yoyote kwenye shauri hili linalomkabili Fatuma Kigondo, shauri ambalo linahusu mambo ya ufiraji ambao ni kinyume kabisa na maadili ya ubinadamu, anapaswa kujitoa na sio kuja kuleta miemko yake kwenye utafutaji wa haki. Kwa hiyo tunakusudia kumpeleka kwenye kamati ya maadili ya mawakili. Lakini kesho tunawasilisha maombi yetu kwa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma iitishe mwenendo wa shauri hili la Paul Kisabo dhidi ya Fatuma Kigondo ili liweze Mahakama Kuu iweze kuangalia namna ambavyo shauri hili linaendeshwa, kama linakiuka sheria au halikiuki. Lakini kwa maoni yetu sisi tunaona kabisa kuna ukiukwaji mkubwa wa sheria, kwa sababu licha ya kwamba tarehe 7 mwezi wa 10 mahakama ilimtaka Fatuma Kigondo pia afike mahakamani, hata leo hajafika. Sasa hatuwezi kuwa na mahakama ambayo inadharauliwa kiasi hichi, mahakama ambayo inaendeshwa kutumia kodi za wananchi. Kama hakimu yeye anaona sawa kudharauliwa ni yeye, lakini atuachie mahakama yetu ambayo iko hapa kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya kutenda haki bila kuangalia sura, cheo wala hadhi ya mtu. Uamuzi aliotoa sasa leo. Uamuzi aliotoa leo ni kwamba yeye hawezi kutoa amri ya kumkamata Fatuma Kigondo wala hawezi kutoa amri ya kumnyima dhamana, kwa sababu Fatuma Kigondo ana haki ya kuwa huru, akakoti na vifungu, akanukuu na vifungu vingine vya katiba na sheria zingine za kimataifa. Lakini akasema dhamana ni haki ya mshtakiwa. Lakini wananchi ndio mkumbuke sasa, kama nilivyosema, ni mahakama hii hii ya Hakimu Mkazi Dodoma, hii mahakama hii ilisema kina Nyundo kwa tuhuma lazima wakakae gerezani Isanga. Sasa sijui mahakama ilikuwa haijui kwamba dhamana ni haki ya mshtakiwa. Kwa hiyo dhamana ni haki ya mshtakiwa kwa Fatuma Kigondo, lakini dhamana sio haki ya mshtakiwa kwa kina Nyundo na wenzake. Lakini mahakama ya Tanzania kupitia mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam iliwahi kumnyima dhamana Boniface Jacob kwa tuhuma za ovyo ovyo tu za kusema uongo mtandaoni. Hawakujua kama hizo sheria za kimataifa zipo, hawakujua kama katiba inatoa haki ya dhamana. Sasa tunataka sisi kupitia mashauri haya nyinyi wenyewe ndio mpime muone tuna mahakama ya aina gani. Na ninasema haya maneno kwa kujiamini kabisa, kwa sababu sisi wengine tumekuwa wahanga wa mifumo hii. Wanataka tuwape heshima ndani ya makorido, lakini tukiingia ndani ya mahakama hawatendi haki. Hawatendi haki hata kidogo. Kwa hiyo tutaendelea kuyaweka mambo hadharani. Kama wanaona ni sawa, basi na wananchi waone. Kama wataridhia kuwa na mahakama za design, unakuja mahakamani, mshtakiwa anaambiwa aje mahakamani, haji kwa sababu yeye ni kamanda wa polisi. Lakini mwingine akiiba kuku tu, akiiba simu kidogo tu keshanyakuliwa. Nadhani kwa kifupi hayo ndio yametokea mahakamani leo. Mjiandae kwa ajili ya maombi tutakayopeleka Mahakama Kuu. Kwa hiyo shauri hili litahamia Mahakama Kuu, ambako nadhani kutakuwa kuna seriousness kidogo. Kutakuwa kuna umakini kidogo kule Mahakama Kuu. Sidhani kama jaji naye anaweza kukubali kuwa anaendeshwa namna hii. Hii nchi polisi haiko juu ya sheria, mkulima haiko juu ya sheria, wala mfanyabiashara. Watu wote ni sawa na wanapaswa kutendewa sawa kama ambavyo wanatendewa watu wengine. Hatuwezi kuwa na mahakama ya kibaguzi au sheria za kibaguzi. Asanteni.
Sasa nimeambiwa kesho. Kesho ni kitu gani?
Amepanga kwamba tarehe 3, tarehe 16 kesho tuje tuendelee na kesi, sijui tunakuja kuendelea na nini. Ndio maana nimesema sisi hatuwezi kupoteza muda kuja kutekeleza amri za upande mmoja kwamba watu wengine ndio wanakuja mahakamani, wengine hata wasipokuja ni sawa. Tunaihamishia hii kesi Mahakama Kuu ili Mahakama Kuu iende ikaangalie uhalali wake kwa namna inavyoendeshwa.